Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimesimama mbele zako Bwana kulitangaza neno lako kwa ajili ya mataifa. Upewe sifa, maana wastahili sifa zetu kila leo Bwana. Umetulinda Mungu. Utukuzwe Yesu, maana wastahili kila leo kutukuzwa na wanadamu Baba. Jina lako lihimidiwe. Unaitwa mbarikiwa Bwana wetu, Muumba mbingu na dunia ni wewe Mungu wa mbinguni. Njoo Yesu unitumikishe. Njoo Bwana uwe pamoja na mimi na wale ambapo watakwenda kusikiliza maneno yako ya uzima Bwana, yatende kazi ndani ya maisha yao. Ni katika jina la Yesu tukiomba na kuamini, amen. Ndugu mpendwa, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nakusalimu asubuhi ya leo. Naomba tuungane kwa pamoja kwa kutangaza injili ya Bwana, kwa kutangaza makuu ya Bwana. Maana wiki iliyopita tulisherekea kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu yangu, nakutakia Pasaka njema. Kama Yesu alikuja kwetu ni baada ya mwanadamu kukosa pale Edeni. Kama Mungu alijifanya mwanadamu ni baada ya mwanadamu kukosa pale Edeni. Ndugu yangu, wewe ni muheri, wewe ni mpendwa, wewe ni mpendwa wa Mungu. Kama mwanadamu alikosa akaadhibiwa na Mungu pale Edeni, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye huruma za ajabu hakumwachilia mwanadamu. Mungu akafika pale akaita Adamu na Hawa, akawauliza, Adamu, mko wapi? Wakasema ya kwamba tuko hapa, tumejificha, tumekuwa wauchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, ndugu yangu mpendwa. Wakati mwanadamu alipokosa pale Edeni, Mungu mwenye huruma alifika pale. Kila wakati Mungu alikuwa akifika pale. Saa 9 za mchana Mungu alifika mahali pale ili awaulize, munaendelea aje? Muko aje katika shamba la Edeni? Ndugu mpendwa msikilizaji, maneno ya Mungu uyasikilize. Kama ulikuja kukombolewa na Mungu wakati mwanadamu alikosa pale Edeni, Mungu wetu alipomuita Adamu na Eva akasema, niko hapa Bwana, lakini nimekwenda kujificha maana niko uchi. Mungu akasema, nani akakwambia uchi? Akasema yule shetani mdanganyifu alikuja kutudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenye huruma hakuachilia mwanadamu. Mungu mwenye huruma hakuachilia mwanadamu. Ndugu yangu, wewe ni mpendo wa Mungu. Katika viumbe vyote ulimwenguni wewe ni wa thamani. Mheshimu Mungu, umuogope Mungu siku zote za maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura yake ya 3 na mstari wake ule wa 9, unasema ya kwamba Bwana Mungu akamuita Adamu, Adamu, uko wapi? Uko wapi? Niko hapa Bwana, nimejificha, niko uchi. Bwana Mungu akachukua maganda ya mti akawavika, kwa maana ya upendo, kwa maana ya upendo wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wapendo wa Mungu, tumheshimu Mungu na kumwogopa Mungu. Wenzetu wa zamani walimwogopa Mungu. Ndugu mpendwa msikilizaji, Mungu hakuachilia, akajifanya mwanadamu, akajifanya mwanadamu, akaja kwa njia ya unabii, akatabiriwa na manabii mbalimbali ya kwamba atazaliwa, atazaliwa Bikira Maria, atazaa Bikira Maria. Ndugu msikilizaji, maneno ya Mungu yamekuja kwako asubuhi ya leo. Tulisherekea kifo cha Bwana Yesu Kristo wiki iliyopita. Yesu alipozaliwa akazaliwa na Bikira Maria, akatangaza ya kwamba nilizaliwa lakini nitakufa, na siku ya tatu nitapaa mbinguni. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, ndugu yangu mpendwa, nitakufa na siku ya tatu nitapaa mbinguni. Ndugu mpendwa, ndivyo mwanadamu alitafutwa na Mungu kuanzia pale Edeni na kufika kuzaliwa. Mungu mwenye huruma aliona siweze nikaache kutafuta wanangu. Aliona ardhi itamilikiwa na nani? Viumbe vyote vya ulimwengu haviku kama vile mwanadamu. Ndo Mungu alitafuta mwanadamu kwa upendo wa hali ya juu. Wewe ni wa thamani. Ogopa Mungu, uogope dhambi ndugu yangu. Mungu akazaliwa, Akajifanya mwanadamu ili aitwe mwanadamu kwa njia ya kumwokoa mwanadamu, akaja kuzaliwa kama mtu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tulisherekea mateso ya Yesu wiki iliyopita. Kufa na kufufuka ndio mada yetu ya siku ya leo. Kufa na kufufuka. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Tutasoma Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, ili sura yake ya 27 na ule mstari wake wa 32. Tusikilize maneno ya Mungu kama inasema nini kwetu asubuhi ya leo. Hata walipokuwa wakitoka wakimuona mtu Mkirene jina lake Simioni, huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fufu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganywa na nyongo, lakini yeye alipoionja hakuinywa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe, ndugu yangu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia katika mateso ya Yesu Kristo. Tayari Mungu amekwenda kujifanya ili aje kuzaliwa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Tayari pale Edeni kulionekana Pasaka ya kwanza ilifanyika pale. Akachinja mwana kondoo pale. Pasaka ikaonekana pale. Maana wenzetu wa Israeli walitoa mnyama ili waweze kukombolewa na dhambi. Walitoa njiwa, walitoa ng'ombe ili waweze kukombolewa na dhambi. Lakini sisi mpendwa, wewe ni muweri. Wewe ni muweri. Wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Mpaka Mungu aje kujifanya mwanadamu ili aweze kukomboa wewe. Maana dhambi hazikuondolewa kwa damu ya mnyama wala ya mbuzi wala ya ng'ombe. Lakini Yesu alipokuja kwetu, ndugu yangu, damu zako zikafutwa, dhambi zako zikafutwa, ukaonekana wewe ni muweri. Ogopa, ogopa Mungu, ogopa kutenda dhambi, ogopa. Hapa walipofika sehemu hii panaitwa fufu la kichwa, yaani Golgotha, mahali pa mateso ya Yesu Kristo, mahali pagumu, mahali pa shida. Hapo Yesu anapigwa, anasimama, lakini hakuchanga maneno wala hakuchanganyikiwa ili aseme neno mbaya. Yesu alikuwa akisimama, anasimama, akipigwa anasimama. Ndugu yangu mpendwa, na kuwapia ya kwamba hakuna upendo wa namna hii ambao mwanadamu alipendwa na Mungu. Ni upendo wa thamani sana. Ogopa Mungu ndugu yangu. Asubuhi ya leo tulisherekea kifo cha Bwana yetu Yesu Kristo. Wakamuona Simioni, wakamsalaba, akapa msalaba wa Yesu. Na hivyo Yesu anapigwa. Yesu anapigwa, anasimama, anapigwa. Lakini hakuchanga maneno. Wala Yesu hakuchanga neno la kushutumu ya kwamba nimekuja kwa ajili ya nini. Amekaza safari. Yesu amekufa kifo cha taabu, tena kifo cha aibu kwa ajili yako. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mpendwa, wewe ni muweri. Wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Walipofika sehemu hiyo panaitwa Golgotha. Panaitwa Golgotha, ndugu yangu mpendwa. Maana wakati ulikuwa wakati wa mateso, wanadamu wanamkimbilia, wakina mama, wakina baba wanamfuata. Wanamfuata Yesu kwa huzuni. Wamama wakafika mahali pale, wakaleta maji mikononi mwao. Mwana wetu tunakupenda, tunakusikitisha, tunasikitika kwa ajili yako. Yale maji wakampa. Akaangalia hivi, akasema, enyi wake wa Yerusalemu, msinililie mimi, msinililie mimi, jililieni wenyewe pamoja na watoto wenu. Bwana Yesu anasema kwa uchungu, kwa huzuni ya hali ya juu, kwa ajili ya wewe mwanadamu.
Upate kukombolewa na dhambi. Ndugu mpendwa, muogope Mungu. Ogopa kutenda dhambi, wewe ni mweri. Akasema ya kwamba mnavyomfanyia mti mbichi namna hii, itakuwa vipi kwa miti mikavu? Neno ngumu sana, neno ngumu sana. Mfano wa ajabu alitoa pale. Kama ujue kutafakari mfano huo, ndugu, tafakari. Mti mbichi ni yule mtu ambaye anajaa Roho Mtakatifu. Maana hata upate mateso ya namna gani unasimama. Maana mti mbichi una nguvu, lakini mti mkavu hauna nguvu. Ukikauka mara moja unaanguka. Ndugu mpendwa msikilizaji, tafakari maneno ya Mungu. Akasema unavyofanyia mti mbichi namna hii, itakuwaje kwa miti mikavu? Wanawake wa Yerusalemu walimlilia kwa huzuni, wakamfuata, wakampa maji, lakini akasema msinililie mimi, jililieni wenyewe pamoja na watoto wenu. Mnavyomfanyia mti mbichi, itakuwaje kwa miti mikavu? Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana lihimidiwe. Ndugu yangu mpendwa, asubuhi ya leo ninakutakia Pasaka njema. Pasaka njema nakutakia ndugu yangu msikilizaji. Walipomletea yale divai, alipoyaonja akaona amekwenda kuchangamana na nyungu, maana uchungu, naye ni mtakatifu, aweza akanywe vitu vichungu wala vinajisi, akageuza uso wake akunywa. Bwana atuhurumie ndugu yangu. Bwana Yesu atuhurumie. Yesu alipata mateso kwa ajili yetu. Yesu alipata mateso kwa ajili ya kusamanisha mwanadamu katika viumbe vyote vya ulimwengu. Mwanadamu ni wa thamani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tuendelee kusoma Injili ya Mathayo kama alivyoandika Mathayo, ile sura yake ya 62, tuone kama inasema nini. 62 inasema hivi: hata siku ya pili ilipofika, baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema. Pilato akasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa angali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Baada ya siku tatu nitafufuka. Walimwendea Pilato ya kwamba tumekumbuka. Yule mjanja akasema baada ya siku tatu nitafufuka. Wakaita Yesu mjanja. Ndugu yangu, Yesu hafi tena. Wewe ndiye utakufa. Yesu tayari amepaa mbinguni, yuko kuumeni kwa Baba, amekungoja mahali pale. Ufanye bidii ili siku moja uende kukaa maisha ya umilele. Jina la Bwana litukuzwe. Ya kwamba yule mjanja alisema baada ya siku tatu atafufuka. Wekeni walinzi. Waliendelea kuweka wale walinzi mahali pale, lakini tayari Bwana wetu alikuwa ameshafufuka. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Ndugu mpendwa, wewe ni wa thamani. Ingawa utajivuruga na dunia, ufanye dhambi za kila aina, lakini ujue ya kwamba machoni pa Mungu wewe ni wa thamani. Na wewe ukifa hautafufuliwa, hautafika katika uso wa mbingu. Tayari Bwana ameshaondoka, hayuko tena kaburini, na Bwana tena hatakufa. Wewe mwanadamu ndiye utakufa siku moja. Bwana, tengeneza maisha yako, cheki muda wako, cheki maisha yako. Wakasema wekeni walinzi tuone kama atafufuka. Kuna watu wengi hawana hakika kama mtu akifa atafufuka. Ukiwa pamoja na Mungu wewe, ukilala, mauti ni kulala, ni kubadilisha mwili huu wa dunia kwenda katika mwili mwingine. Jina la Bwana litukuzwe. Na kama ulitendea dhambi, ulitenda mambo ya dhambi, ni kubadilisha mwili huu na kwenda katika mwili wa kuzimu. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe. Maana kifo ni kulala, ndugu yangu, hakina shida. Ukiwa mtakatifu wewe hauna shida, ni kubadilisha mwili huu wa dunia tu kwenda katika mwili mwingine.
Na ndivyo Bwana wetu alifanya pale. Maana wengi hawajui kama mtu anavyotenda matendo mazuri, siku moja atakwenda kuishi milele na milele pamoja na Mungu wetu. Yesu kafufuka, na Yesu tena afe. Atakaokufa ni wewe mwanadamu ambao uko hai. Wewe ndio utakufa siku moja. Tulisema neno letu ni kufa na kufufuka ndani ya Yesu Kristo. Kufa na kufufuka. Kweli unakubali utakufa, utafufuka? Unakubali wewe? Kama una matendo mazuri, mwenendo mzuri, najua utafufuka siku moja. Najua siku moja hautakufa, utakuwa tu kubadilisha mwili kuingia katika mwili wa uzima. Jina la Bwana litukuzwe. Ndugu yangu, naomba unifuate vizuri. Ni maneno mazuri, maneno ya Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hauwezi ukafufuliwe wewe. Utakufa na kwenda kuzimu moja kwa moja. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu najua utafufuka siku moja. Jinsi Bwana alikwenda kufufuliwa na jinsi na wewe utakwenda kufufuka. Maana kifo ni kulala, kubadilisha mwili wa dunia kwenda katika mwili wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma nyaraka ya Mtume Paulo kwa Wakorintho ule wa kwanza, ile sura yake ya 15. Tuone maneno ya Mungu mahali pale. Wakorintho wa kwanza, ndugu yangu mpendwa, ile sura yake ya 15. Tuone kama inasema nini kwetu. Ushauri wa Paulo. Wakati Paulo Mungu amemjaza Roho Mtakatifu, alifunuliwa mambo mengi ya wanadamu. Alifunuliwa mambo mengi ya wanadamu Paulo. Ndugu mpendwa, maneno ya Mungu ina uweri. Maneno ya Mungu ina uweri kwako. Ukiyafuatilia na kuyashika vizuri, utapona. Utapona. Oh, haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Sisi ni waheri ndugu yangu. Wengi wanasherekea tu, hawakumbuke uzuri wa Yesu, hawakumbuke mateso ya Yesu, hawakumbuke tabu Yesu aliyopata kwa ajili ya mwanadamu. Wengi hawakumbuke, wanaimba na kushangilia tu, lakini kuacha kutenda dhambi hawaache. Hawaache kabisa. Kama ni mambo ya aibu kwenye mitandao wanafanya hivyo na hivyo. Kama ni kutusi hivyo hivyo. Kama ni kuua hivyo hivyo. Kama ni wizi, yani yeye achanganue muda wake. Wenzetu waliogopa Mungu ndugu yangu. Wenzetu wa Israeli waliogopa Mungu sana. Wenzetu waliogopa Mungu. Ogopa Mungu ndugu yangu. Wewe ni wa thamani machoni pa Mungu. Ogopa Mungu. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Inasema, lakini labda mtu atasema, wafu wafufuliwaje? Nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, uipandaye aiwiki, isipokufa nayo ipandayo. Uipanda mwili ule utakaokuwa, hila chembe tupo, ikiwa ni ya ngano au ingineyo. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama yote siyo nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki. Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari ya duniani. Amena. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Ndugu yangu mpendwa msikilizaji, tunaona waraka wa Paulo kwa Wakorintho. Watu wa Korinto walikuwa kama vile wewe ambao uchanganue muda na wakati. Watu wa Korinto walikuwa wapo wapo. Akasema Paulo ya kwamba watu wengi ni wapumbavu. Watu wengi ni wapumbavu, hawajue kuchanganua muda. Hawajue kama mtu mwili inafananishwa na mbegu. Mbegu ikipandwa katika udongo, haije tena ile mbegu, inakuja sasa ile chembe. Akawaita wapumbavu.
Atasema ya kwamba labda mtu atasema wafu wafufuliwaje au kuja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, au pandaye au wiki au uipandaye aiwiki iwe ya ngano, Mungu huipa mwili mwingine kama apendavyo. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Ndugu yangu mpendwa, sikiliza maneno ya hekima, maneno inayokuja kwa Roho Mtakatifu. Akasema ikiwa ya ngano, Mungu huipa mwili mwingine. Ikiwa ya yawani, Mungu humpa mwili mwingine. Ikiwa ya wanadamu, Mungu humpa mwili mwingine. Jina la Bwana litukuzwe. Ndugu yangu mpendwa, naomba unifuate, naomba tufuatane vizuri sana. Akasema hapa ya kwamba kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Jina la Bwana litukuzwe. Hapo tayari umeshazikwa katika udongo. Mwili wako hautakuwa ule tena kama umekufa pamoja na Mungu wetu. Mwili wako utakwenda kubadilishwa. Anasema thamani ya ile ya dunia na ile ya mbinguni haiko sawa sawa. Maana thamani ya mwili wa mbinguni una thamani zaidi. Akaongezeka kusema na thamani ya nyota na thamani ya jua havilingane. Ndugu mpendwa msikilizaji, neno la Mungu ni lako leo. Mwanadamu anapokufa pamoja na Mungu afi, unakwenda kubadilishwa ule mwili tu. Kama vile baba yetu wa imani Paulo aliwaita wapumbavu wasiokuwa na kujua ya kwamba mtu anapozikwa mwili unabaki ndani ya udongo, na ile chembe ndo ile Roho Mtakatifu inakwenda mbinguni. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Ndugu mpendwa msikilizaji, naomba tufuatane vizuri. Naomba tufuatane vizuri. Tumesema kifo cha Yesu kimepita wiki iliyopita. Tukasema ya kwamba pale Edeni mwanadamu alipokufa pale, Mungu hakumwachilia. Mungu akajifanya yeye mwanadamu ili aje kuokoa mwanadamu. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Rafiki, ndugu yangu, kijana, mtoto wangu, mjukuu wangu, fuata maneno ya Mungu vizuri. Maneno ya hekima ya faraja kwako. Hapo ndipo Yesu alizaliwa. Na alipozaliwa akasema nazaliwa lakini mimi nitakufa. Na siku ya tatu nitafufuliwa. Jina la Bwana litukuzwe. Ndugu, umekuja mbali. Katika viumbe vyote vya ulimwengu mwanadamu ni wa thamani. Lakini kama umwogope Mungu utakwenda kuzimu. Hautaona lango la mbingu, maana lango la mbingu limetayarishiwa wale watakatifu. Wale ambao wamejibagua na dhambi, wameacha kuua, vikao vibaya, mashauri mabaya. Wale ndio walikwenda kutayarishiwa ile mbingu, mbingu takatifu. Ile mbingu ya tatu imekwenda kutayarishiwa wale watakatifu. Oh, haleluya ndugu yangu mpendwa. Mungu akubariki kwa neno hili.